Ziko timu zingine ni feki, zingine ni failure, ziko hata kama unazipenda, hata kama unazijali, lakini nasema ni feki. Unataka kutoroka ili uende kwenye timu hiyo, hata hapa, lakini nakurejesha kwa jina la Bwana aliye hai. Sema amina. Unataka kutoroka, ipo timu nyingine inaitwa Simba. Yaonekana hata hapo umechanganyikiwa, unataka ukaitazame, lakini nimekuletea timu moja ambayo inaitwa Simba wa kabila la Yuda. Sema amina. Inaonekana unaijali sana hata hapo ulipo. Jana umetoka kuiangalia, moyo wako ni siri yako, moyo wako hata hapa una chama chako ambacho ni siri yako, lakini kiko chama kimoja cha watakatifu wa Bwana. Sema amina. Hey, haleluya. Chama chenyewe kinaitwa Yesu Kristo aliye hai. Hicho chama hakijawahi feli. Sema amen. Jua hakuna timu ninayoipenda kama timu nitakayoisema jioni leo. Haleluya. Ziko timu unazozifahamu. Unajua, nataka nikwambie, pasta ameongea, amesema Yesu ametutoa kwenye baa, Yesu ametutoa kwenye disco, Yesu ametutoa kwenye ukahaba, Yesu ametutoa kwenye uchawi. Karamasita yanda, naomba unielewe. Haleluya. Ametutoa ambako yaonekana ulikuwa ulikuwa unacheza, lakini leo Bwana amekuleta kwenye timu moja, jina lake laitwa Jehova. Piga kelele, sema amen. Alafu kina mpasuo mpaka hapa, inamaanisha tunasema you are welcome my friend. Leo hii Bwana asema hey, hey, haleluya. Liko jina moja. Unajua, nataka niwaambie watakatifu, watu wanachanganyikiwa na Yanga, watu wanachanganyikiwa na Simba, ambao utakuta mitaani filimbi zinalia pipipi. Unamuuliza ndugu, kuliko nasema leo tunaingia, mnaingia wapi? Uwanja wa Mkapa. Mnaingia wapi? Uwanja wa Mkapa. Ukimuuliza uwanja wa Mkapa mnaingia lini? Kesho. Alafu namuuliza lini, anasema kwamba Yanga bila, Simba tatu, tunapiga tatu. Wanamshangilia Yanga, nami nasema hivi, mshangilia jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele, sema amina. Hili ni jina litupasalo kuokolewa kwalo, sema amina. Lililotutoa kwenye matope, limetutoa kwenye ufalme wa giza. Sema amen. Haleluya. Piga Yesu makofi tena. You are welcome, my friend. Yesu amekutoa. Ulikuwa unavaa kasketi kafupi kana mpasuo mpaka hapa, kanaita you are welcome my friend, kwa jina lingine soko huru, ambalo oh haleluya, halina. Nataka nikwambie hivi, nisikilize, Yesu aliye hai Aliyekupa pumzi. Sema amina. Yesu aliye hai ndiye aliyekupa neema hii. Nisikilize, liko jina moja lililoweza, lina power, lina mamlaka, lina upisho, likana. Chapia Yesu makofi tena. Haleluya, haleluya. Sema amen. Haleluya. Kitabu cha Mithali 22 22, soma mstari mmoja hapo, chap chap.
Kitabu cha Mithali sura 22.
Hey. Ndio hapo hapo, soma.
Ninasoma.
Ndio,
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
ndio, ndio, ndio. Twende Zaburi, Zaburi 31, chap chap. Nikisoma hapo seka buku, injili wake moto. Twende.
Kitabu cha Zaburi 31 na mstari wa kwanza ninasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio,
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
ndio, ndio.
Kwa haki yako uniponye.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Nisikilize, hizi ni habari njema. Haya ni maneno ya Mungu aliye na uhai ambayo yana pumzi ndani mwake. Biblia inaniambia, inasema heri kuchagua jina jema, sema, kuliko mali nyingi, haleluya, na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema. Jina jema lipi? Sio la timu ya Yanga, jina jema la Yesu Kristo aliye hai. Hilo ndio jina jema. Jina jema sio la chama chako, jina jema la Yesu Kristo aliye hai, hilo ndio jina jema. Hili jina limetupa nafasi, limetutoa kwenye ukahaba. Sema amen. Tulikuwa na sisi tulikuwa gani uliolichagua? Unajua, nataka nikwambie hivi, hili jina limeturuhusu tunatafuna vyote, makanda, masika, tunakula vyote. Haleluya, tunapiga kambale. Ni jina limeturuhusu, hili jina limeturuhusu tunapiga kiti moto mwanangu, sema amina. Ukiweka ndizi mbili pale, oh, na kilo moja pale, yani unajisikia, sema amina. Makofi kwa Yesu aliye hai. Ni jina lililotupa, ni jina lililotuwezesha, ni jina ambalo nazungumza na watu hapa, sema amina. Hili jina ni power, ni by force by fire, ni jina ambalo ukilipokea jioni leo utaona moto, utaona kufanikiwa, utaona baraka, utaona neema, utaona kutoka kwenye matope. Hili ni jina, ndio maana hey, haleluya, ndio maana Bible, Biblia, Bible, sema amen. Daudi anasema nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele yote. Sema amina. Tena anasema kwa haki yako uniponye. Na ndio maana tuko salama, hatulogeki, tuko salama, hatulogeki, tuko salama, tuna power, tuko salama. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Jehova, ni wale waliozaliwa wala si kwa mwili, bali katika Roho. Hatulogeki, hatulogeki, hata uende wapi hatutalogeka, hata upande ndege hatutalogeka, hata iweje hatutalogeka. Nataka nikwambie, hatujaibishwa, tumemkimbilia Jehova, hatujaibishwa. Tuna neema, tuna kibali, tuna upako wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, hatujaibishwa. Yaonekana ulikokwenda, majina uliyochagua yamekuaibisha.